Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, nianze kwa maamkizi mema. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani yake Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata mwenendo mpaka siku ya Kiyama. Watukufu ndugu zangu katika imani, Waswahili wana msemo, wanasema kukaa kimya ni kukubali. Sasa sisi kama watu tunaojitahidi kufanya harakati za kuifanya jamii imjue Mungu, ndio kazi yetu, kuifanya harakati jamii imjue Mungu. Ikisha kumjua Mungu, ile jamii itamuogopa Mungu. Ukishamjua Mungu utamuogopa. Na ndio maana kwa Waislamu Mwenyezi Mungu akawapa fadhila kubwa sana, akawapa daraja kubwa wana wa vyuoni. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walithi wa mitume ni wana wa vyuoni, yaani ni wale wasomi wenye elimu kubwa ya juu, kwa sababu kwanza wanamfahamu Mungu, wanamjua Mungu, na wakimjua Mungu watafata Mungu anayoyaelekeza, wataacha makatazo ya Mungu aliyokataza. Kwa Mungu amewapa daraja kubwa sana wana vyuoni. Sasa tatizo kwa ndugu zetu wa Kristo, baadhi yao wanafikiri Mungu ni kitu kama cha mchezo mchezo tu hivi, kwamba mwanadamu anaweza akafanya na ikawa sawa, na mwanadamu akifa hataulizwa. Hapana, mwanadamu akifa ataulizwa. Na ndio maana Waislamu watacheza kule huku huku, lakini wakifika kwenye mambo ya kimungu Waislamu ni wakali sana, hawatoi nafasi mtu achezee Mungu. Na ndio maana Waislamu hata akiwa rafiki yake Muislamu analeta mchezo wa dini, Waislamu wanasema. Na ndio maana juzi hapa kama mwezi mmoja uliopita, Sheikh Kishki alitoa mada fulani inayompwekesha Mwenyezi Mungu na kueleza kazi wanazotakiwa zifanye watu wanaomtumikia Mungu na uharibifu wa baadhi ya watu, na ulikuwa ukifanywa na baadhi ya Waislamu. Aliusema bila kuogopa mwenye kulaumu na alaumu, lakini yeye alisema na ujumbe ukafika. Hiyo ndiyo dini. Sasa Wakristo wameamanika mpaka wamepoteza mwelekeo. Huyu mama Zumaridi kafikia sehemu mbaya sana, ni pabaya sana. Na Wakristo kama mnakaa kimya kwa mchezo huu wa kufanyia mzaha Mungu hivi, kwa kweli ni tatizo. Sasa mimi kwa sababu nimeona anawatrain watoto, wale ni watoto wadogo, inawezekana haya yakawaamsha wazazi wakaenda kutoa watoto sehemu kama hiyo. Tukikaa kimya leo ni watoto wao, kesho tutapeleka watoto wa Kiislamu. Zumaridi anafikia anajiita yeye ni Mungu na anawaambia watoto waamini kuwa yeye Mungu, na hao ni watoto wadogo. Itikadi hiyo itakwenda itakwenda itakwenda, itafika kweli Zumaridi ni Mungu. Hata huyo Paulo alianza kufundisha watu hivyo hivyo, imekwenda mpaka Yesu Mungu. Sasa imetoka kwa Yesu Mungu, imekuwa Zumaridi Mungu, imekuwa Zumaridi Mungu. Hebu tuweke kidogo watu waone.
Hii haiko sawa, hii haiko sawa. Kupotosha watoto kwa staili hii, hapana, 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 hapana. Litazameni li jambo kwa umakini na lichukuliwe hatua stahiki.
Ni Mungu wenu. Sasa huyu mfalme Zumaridi huyu ndiyo Mungu wako. Nisikize vizuri. Ndiyo msaada wako. Ndiyo kinga yako. Zumaridi ndiye anayekutenga na mauti haya. Shuleni hamuoni watu wanadondoka ovyo. Yako chemsha. Zumaridi. Mfalme Zumaridi. Ametawala nini? Vitu vyote vya duniani na mbinguni. Amekupa nini? Karama ya uzima wa milele. Tuwapikia wali kabisa na leo tena.
Hii haiko vizuri, haiko vizuri, na hii haijakaa sawa. Hawa ni watoto, na ukiangalia miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, tutakuwa na kizazi gani? Na wanaingiziwa elimu ya aina gani? Ni Mungu gani ambaye watakuwa wanamtegemea? Ni Mungu gani watakayekuwa wanamtarajia?
Naona na kuna kijana hapo naye analalamika, anasema namna hii sio sawa. Kijana yuko pembeni analalamika hii sio sawa, na kweli si sawa. Nimeona bora nionyeshe kitu. Hii ni kufuru isiyokuwa na kufuru. Hata hiyo Biblia yenyewe haielezi mafundisho haya. Yeye kama Mkristo anayatoa pia mafundisho. Yesu katika Biblia anasema hivi katika Yohana 17 mstari wa 3, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Anayetumwa na Mungu si Mungu. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe hakuwa Mungu, alikuwa binadamu kama Zumaridi. Yesu alikuwa binadamu kama Zumaridi, anakula, anakwenda choo. Mungu hana sifa ya kwenda choo, hana sifa ya kwenda choo. Na ndio maana Qur'ani ikampokesha Mungu ikasema, kul hu Allahu ahad, sema Muhammad, waambie Waislamu Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mshirika kabisa kabisa kabisa. Surati Ikhlas ina aya 4 tu au 5. Hiyo ndio Qur'an imekataa kabisa, Mungu hafanani. Ukituambia Mungu anafanana na wewe au na mimi au na yule, hebu tuoneshe mtu anayefanana na Mungu. Ulimuona Mungu mpaka afanane na wewe? Alafu mtu umekaa nyumbani kwako unasema wewe bwana fanana na Mungu, nimefanana na Mungu mimi. Huo ni ukafiri, ni kufuru hiyo. Hiyo ni kufuru ya hali ya juu. Kufuru ya hali ya juu. Nafikiri mmemsikia Zumaridi hapo. Wakristo mpo, mnakubaliana hiyo hali itatoka kwa Zumaridi, itakuja wakati sasa imetoka kwa Yesu imekuja kwa Zumaridi Mungu. Nini watu wanataka mkao wa kula? Jamani, mwogopeni Mungu. Mwogopeni Mungu. Sasa Uislamu kwa sababu ni dini ya Mungu, sisi haichezewi dini ya Mungu namna hiyo. Hii dini ya Uislamu haichezewi kishabiki kwa namna hiyo. Sisi tunakwenda kwa dalili. Tunaposema Yesu si Mungu, dalili. Na kwa kweli mimi niwaambie Waislamu, Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu ya haki. Ndio dini ya Mungu ya haki. Yuko mtu mmoja huko anajifanya yuko Mwanza, sijui yuko wapi, kumbe sisi tumeshamfuatilia tumemwona alipo. Nichukue nafasi hii kumuonya. Juzi nimezungumza mada ya Joseph Sinde Warioba, akanipigia simu, ananitumia kwenye message na nazo nani zake zote. Nimemuonya. Nimemuonya na namuonya kutumia YouTube. Ilikuwa leo niweke namba zake hapa ili watu wajue mambo anayofanya ya kishenzi. Na kuonya, usipende kuchezea vitu visivyochezewa. Achana na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, imani iliyokuwa sahihi ni imani ya Kiislamu. Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Mungu hatoi nafasi kumuingiza peponi mtu yoyote, ila lazima kwanza uwe Muislamu. Na ukiwa Muislamu siku ya Kiyama Mungu hatuangalia cha kwanza, anaanza kuangalia sala. Mambo yote kabla hajapimwa, Mwenyezi Mungu ataanza kuangalia sala yako. Na ndio maana ndani ya Qur'ani Mungu akasema sala iliyokuwa bora mbele ya Mungu, mbele yake yeye Mwenyezi Mungu, ni ile inawazuia watu na kutenda mambo mabaya. Kwa ukajipime tu. Ukijiona unasali kunafanya maovu, wewe usali. Kipimo cha kuingia peponi wewe mwanadamu ni ibada.
Jamani, mimi sisali, siibi, sizini, sisemi uongo. Ukiona umemaliza yote hayo, ujue pepo unaingia. Peponi unaingia. Na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo kwa ajili ya Waislamu tu. Khalas. Asiyekuwa Muislamu huwezi kwenda peponi. Hata uzikiri uchi ufanyeje, huwezi kwenda peponi. Si Mungu amesema? Sasa twende kwa haraka, nijikite nizungumzie kidogo maradhi haya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio kaumba watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni yeye Mwenyezi Mungu ndio kawaumba. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo akatuwekea material fulani kwenye vichwa vyetu, namna ya kufikiri akili. Mtasoma watu, mkishasoma wataelewa yale masomo, wachache wengine hamtoelewa. Na katika maisha vitu vitatu Mungu atoe kwa kila mtu. Ili watu wengi wanafikiri huwa nazungumza, napenda kulizungumza sana ili watu walijue. Katika maisha Mungu atoe vitu vitatu kwa kila mtu, anawapa watu wachache. Jambo la kwanza katika maisha ambalo Mungu atoe kwa kila mtu ni elimu. Elimu Mwenyezi Mungu atoe kwa kila mtu, anawapa watu wake wachache aliowataka yeye. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu atoi utajiri kwa kila mtu. Atoi Mungu utajiri kwa kila mtu hata siku, anawapa watu wake wachache. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu hatoi madaraka, vyeo hivi kwa kila mtu. Mungu anawapa vyeo na madaraka watu wachache sana. Hawa wengine Mungu anawajua. Yeye ndio katuleta, ametuumba, akatupa pumzi na uhai. Anatujua. Huyu nikimpa elimu au cheo itakuwa dhiki kwa watu. Mungu anakufanya wewe kuwa chini tu. Sasa kauli thabiti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Lakini sharti cha kwanza akisema maneno Mtume lazima ufanye utafiti. Hiyo dawa unayo? Watu wengi sana, wengi sana wamekuwa wanakuja kwangu. Wengi. Wengi wananipigia simu, hasa watu wa Ulaya. Na kuna watu wajinga kabisa, wajinga kuliko wajinga. Dunia hii ina watu wajinga kuliko wajinga. Ni dunia. Ukiwa mjinga hata Ulaya wako wajinga tu. Wako wajinga. Na wallahi kama watu wangekuwa wanatuelewa hivi, ngoja leo niwaulize swali. Tuchukulie mfano babu yake Nyerere. Sio baba yake Nyerere, babu yake. Babu yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Au babu yake na Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye Mzee Mwinyi amefariki na miaka 98. Ina maana babu yake aliyemzaa baba yake Mzee Mwinyi atakuwa amekufa miaka 100 iliyopita au miaka 150 au 200. Sasa hebu tuulizane, miaka 200 iliyopita Tanzania ilikuwa hakuna kisukari? Ilikuwa hakuna ugonjwa wa pressure? Ilikuwa hakuna ugonjwa wa tezi dume? Ilikuwa hakuna maradhi ya ajabu ajabu? Yalikuwepo. Watu walikuwa walogani? Wanalogana. Walijitibia vipi? Tuulizane, walijitibu vipi? Nataka nikulete leo, naongea elimu kwa kiwango cha chini sana ili watu wanielewe. Natoa elimu kwa kiwango cha chini sana ili watu wanielewe. Je, wakati huo watu walikuwa walogani? Watu walilogwa? Na je, uchawi upo au upo kwa mujibu wa vitabu vya Mungu? Uchawi upo. Walijitibia vipi haya maradhi? Yalikuwepo, lakini si kwa kiwango kikubwa, na watu walikuwa ni wachache, lakini yalikuwepo. Walijitibu kwa kutumia miti.
Walitumia kutibu miti. Kuna miti ya Kiarabu inayoota Warabuni tu, kuna miti inayoota Ulaya tu, kuna miti inayoota Afrika tu. Hii yote ni dawa. Dawa hizi walitumia kwa ukweli wa dhati na watu walipona. Mfano, ukimwambia mtu bwana, wewe unalogwa, na hakuna kitu kibaya kwa wanadamu kinachotumiza kama hasadi, husda. Wallahi watu wana roho mbaya sijawahi kuona. Yaani watu wana husda, wana roho mbaya. Mtu anaweza kukuchukia bila sababu yote, maskini. Na ndio maana utakuta watu wanaloga watoto wa watu, wanaologa wanawake, mwingine akimtaka mwanamke akimkataa no, anamloga. Wengine anamuona kijana handsome boy anataka ya aolewe na yule kijana, kumbe ni mama kabisa, linamloga kijana wa watu. Wengine wanawaloga watu na vijana wanashindwa kusoma. Wengine wanawaloga watu wanawake wanashindwa kuzaa. Wanaologa wanawake wanashindwa kuolewa. Wanawaloga watu wazima wanaishi na maradhi. Sasa utajuaje kwamba ya maradhi ni ya kishirikina na ni ya hospitali? Naomba nitaje dalili chache ili muweze kuelewa. Jambo la kwanza, mtu mwenye maradhi ya kishirikina hata kama anaugua kama maradhi ya hospitali, na ndio maana zamani wazee wetu ilikuwa mtu akiugua hawatangazi. Sio kwamba watangazi, hapana, hawatangazi, wanaogopa mtu atalogwa. Dalili ya kwanza ni mtu kulala usiku unaota ndoto za kutisha. Dalili ya pili, unaweza ukalogwa ukapata ile stroke ukaparalyze. Dalili ya tatu ni kuota unalishwa vyakula usiku. Dalili ya nne, mwili ukikaa hivi unakuwa unawaka moto mwili wote. Dalili ya tano, kupata maradhi kama ya hospitali lakini hayaponi. Unaenda kutibiwa sukari, pressure, mara una kansa, mara una tezi dume, lakini uponi. Sasa jitibu kwanza huu uchawi utoke mwilini, ndio ukale dawa za hospitali utapona. Sijui kama naeleweka. Dalili nyingine ni moyo kuwa unakwenda mbio. Dalili nyingine ni kupungua kwa nuru ya macho, kuona mbali. Dalili nyingine ni kupata pesa lakini hazifanyi kazi yake. Unapata pesa lakini ile pesa kila ukitaka kuipangia haipangiki. Unashangaa pesa imekwisha. Wewe madeni tu yanakuwa yanakuambata. Kuchukiwa kazini bila sababu ya kimsingi. Unajikuta kila unachopata unatamani ukiuze. Hasira kali ukifika nyumbani. Haya ni maradhi ya mtu aliyefanyiwa ushirikina na uchawi. Njoo tutakusaidia. Na bahati nzuri tiba zetu, dawa zetu tunatuma mpaka Ulaya na watu wanapona alhamdulillah. Lakini siri yetu sisi kama Waislamu hatukufundishwa kutangaza. Haifai kuwa unatangaza wagonjwa, unaonyesha wagonjwa, angalia muujiza huo. Hatufanyi hayo mambo sisi. Hata siku hii mtu anatibiwa anapona kisirisiri. Kisirisiri. Basi hiyo ndio kazi yetu. Watu wenye matatizo haya popote, namba yetu ya WhatsApp utapiga. Na watu wenye matatizo ya sukari, pressure, wallahi nakuapia, tezi dume, mgoro, dume toka kwenye haja kubwa, nyama ile, Mungu atulinde na maradhi haya. Hebu nikwambie kitu kimoja, usipate shida, tupigie simu tutakusaidia. Na niombe kwamba amini kwamba unaenda kupona, useme nataka nijaribu, biidhnillah utapona, kwa uwezo wa Mungu utapona. Na wallahi nakuapieni, Qur'ani ni kitabu cha hatari sana. Qur'ani ni kitabu cha hatari mno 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 kuliko mno. Kuna watu wanatumia Qur'ani kuwawekea ulinzi majumbani kwao, mchawi akija huingii. Na iko miti ambayo Mungu mwenyewe ametuelekeza, Mtume akatuelekeza tuchukue.
Ile miti na ile dawa inachanganywa. Nikikwambia mti kaweke nyumbani kwako, mchawi akija, hata aje jambazi, jambazi au mwizi kibaka, wallahi billahi tallahi naapa, akiingia ndani ya nyumba kutoka hawezi. Nikikwambia kaweka huu mti nyumbani kwako, ataingia ndani ya nyumba kutoka hawezi. Hata awe jambazi na bunduki, anaweza akalala tu. Hata we mchawi huyu wa kunyata, wala inaje ufunge sisi kamera. Wewe tupigie simu, tutakupa maelekezo. Na sio uchawi, hatukufanyia uchawi wala ushirikina, ni miti tu, ni miti tu. Usisubiri mpaka uibiwe. Hicho ni kiboko cha wezi, hicho ni kiboko cha wezi. Kwa hiyo leo nimependa niseme kidogo ili labda niweze kueleweka. Kwa yule atakayehitaji huduma yetu popote alipo tunamtumia, na sehemu yote tunafika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Namba yetu hiyo, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Jaribu bahati yako, inaweza kuwa Mwenyezi Mungu akupangia upone kwetu maradhi yetu tuliyotaja na mengine. Inshallah. Bye bye wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.